Mwambie Mungu, naomba niaishi matakwa yako duniani. Na ukifikia hiyo point, maana yake ni hii, umemruhusu sasa Yesu atumie mwili wako kuishi. Lakini kama utaelewa nguvu iliyokuwepo kwenye maombi, maisha yetu hayatakuwa yalivyo sasa. Wanafunzi wanapoamka kila siku alfajiri, kabla Yesu hajafanya kazi zake, wanamuona Yesu yuko mahala anaongea na baba yake. Na wanafunzi wakaanza kufananisha muda mfupi anaotumia Yesu kwenye maombi, akiamka kazi kubwa anazozifanya. Hawa wanafunzi wakaanza kujiuliza, hivi tuombe atusaidie kazi anazozifanya au tuombe atusaidie siri ya mafanikio inayotokea huku ndio inayosababisha kazi zifanyike? Ndipo wanafunzi wanagundua kuifanya kazi ya Mungu hakuna maana kama hauna muda na Mungu. Hivi unajua kuna watu wanafanya kazi za Mungu, nitalisema kesho hilo somo. Unajua kuna watu wanafanya kazi za Mungu sio kwa sababu wao, ila Mungu anaamua kutimiza makusudi yake kwa kupitia wao. Hivi unafahamu hilo? Kuna siku tulikuwa na wachungaji wenzangu tunaongea, kuna mmoja nampenda, kwangu mimi ni mentor. Wakati tunaongea nikawa namwambia hili wazo. Nikamwambia sisi wahubiri wengi kuna wakati tunasimama kuhubiri kutoa information, lakini hatu provide transformation. We are just standing here, na kwa sababu tunaielewa Biblia, tumeisoma, it's a professional. Kama tu architecture ni professional. Unaweza ukasimama ukaitafsiri, ukatoa information kwa washiriki, lakini kusiwepo transformation. Ili transformation iwepo, Mungu anahitaji uelewa ulionao na uweza wake uambatane nawe ndani yako, kisha azungumze na watu wake. Ndicho Yesu alichokuwa anakifanya. Yesu alikuwa afurahii miujiza anayoitenda. Yesu akiamka asubuhi anamwambia, Baba, kumekucha, nipe ratiba. Baba yake anamwambia, mwanangu, sawa, utakuwa unaingia katika lango la Yeriko. Ndio baba. Wakati unaingia katika lango la Yeriko, ndio mzee, kuna kipofu atakuita. Akikuita mara ya kwanza usiitike. Yesu anamwambia baba, sawa. Akikuita mara ya pili usiitike. Yesu anamwambia ndio mzee. Akikuita ya tatu itika. Yesu anaendelea kuongea na babake, mzee, nikishaitika akija muulize analotaka, akikujibu we sema mimi nitamaliza kazi. Kabla hajaondoka kwenye maombi, baba anampa ratiba nyingine. Ukishatoka kwenye lango la Yeriko, unavoingia katikati ya mji wa Yeriko, utapita chini ya mti na juu kuna kajamaa ni kafupi. Yesu anatajua mpaka jina lake kabla hajakutana naye. Haleluya. Baba anamwambia na jina hako kajamaa kanaitwa Zakayo. Sikiliza Yesu. Yesu yuko kwenye maombi. Sikiliza Yesu. Hako kazakayo hakapendwi. Lakini mimi Mungu ninayosoma moyo wake ni wa kwetu pia Zakayo. Ukifika chini ya ule mti, mtazame, muite kwa jina lake. Yesu katika mwili wa kibinadamu labda anamwambia baba, anaitwa nani? Baba anamwambia Zakayo. Yesu anapoamka kutoka kwenye maombi, nisikilize vizuri, afanyi mambo yake ila anatimiza makusudi ya Mungu kumweka yeye duniani. Nikuulize hili swali, miaka yako yote ulioishi mpaka sasa, unatimiza makusudi ya Mungu? Hivi leo hii Mungu anaweza akajivunia kwa ajili ya uwepo wako duniani? Na ndio maana anasema wengi wetu leo duniani hatuombi, hatutimizi makusudi ya Mungu, ila tunalawama. Kama kuna ombi zuri kwa Bwana kuliko maombi yote ni kumwambia Mungu, kumekucha, nipatie ratiba ya kutimiza malengo yako siku ya leo. Lakini angalia sisi tukienda, Baba, kumekucha, nitapanda gari na ile gari ajali ishindwe, malaika zako wazingire, nifike salama. Na baba ofisini na changamoto, yule bosi wangu unamjua. Yaani mimi ningekuwa Mungu ningekuwa nafanya shughuli zangu zingine tu wakati huo. Sijui kama unaona ninachokisema. Nisikilizeni niwaambie mliokuwepo hapa. Kabla mama yako mzazi hajatunga mimba yako, baba yetu wa mbinguni alitunga mimba yako katika kichwa chake. Kabla hajakuumba duniani, baba yetu wa mbinguni aliangalia duniani akasema, nataka Pastor Peter akafanya hiki. Kisha yeye ndiye aliyechagua wazazi ulionao.
Unajua kuna watu wanasemaga mimi nilizaliwa kwa mimba bahati mbaya. Ni kwa binadamu, sio kwa nani? Mimi kuna kipindi niliwahi kuomba, nitawahadisia siku moja. Niliwahi kushutumu kusema kwa nini nimezaliwa na wazazi hawa. Lakini leo hii nina ushuhuda mkubwa wa kusema kwa wazazi walionizaa. Nisikilize. Leo watu wengi duniani, kuna kitabu nimekisoma cha duniani, ukiwa na muda nawe kinunue ukisome, kinasema hivi, unazaliwa ukiwa asilia, yani original, lakini unaishi copy. Wengi leo duniani tunachoishi sicho tunachopaswa tuishi. Kwa nini hatutimizi malengo ya Mungu? Tunataka tutimize malengo yetu. Lakini maombi ya kweli ni maombi ya kumwambia Baba, pamoja na njia ninayoipitia, pamoja na changamoto nilionayo, sina lolote. Naomba malengo ya kuniumba. Sikuja duniani kwa bahati mbaya. Makusudi ulionayo na kusii na kukuomba niyaone yakitokelezea kwa macho yangu. Baada ya kukaa unalaumu kwa changamoto ulizonazo, kumbe katika hiyo changamoto ndipo mahala Mungu anapokumoldi, ndipo mahala Mungu anapotaja ajivunie kuhusu wewe. Hivyo wakati shetani anaongea na Ayubu, Ayubu alikuwepo? Ngoja nikupe kisa changu mimi cha ukweli kabisa. Mimi nilivyoamini kwenye hii dini, niliitwa hii ya Wasabato hii. Niliitwa na baba yangu na kaka yangu akaniambia chagua moja. Unabaki na Sabato au unatufuata sisi? Nataka nikwambie hatujaumbwa kwa bahati mbaya na tuko duniani kwa makusudi. Mimi ndo na mchemko hivi. Na nyinyi mlivyoamini mwanzoni mlikuwa na kale kamoto. Hivi kameendaga wapi kale? Kale unapiga pasi Jumatano nguo ya Jumamosi. Nakakumbukaga kale kamoto. Nina moto wa usabato, nikasimama kwa confidence. Namwambia baba, mimi nabaki na Yesu. Wakaniambia kuanzia leo hatukulipia ada, hatukufanyii chochote, ila tunachoweza kukufanyia ni msaada wa kula na kulala. Nilipotoka kwa wazee wangu na confidence moyoni, nasema hawajamjua Yesu. Ngoja waone Yesu atakachowatendea. Ngoja nikwambie, shule zikafunguliwa, sina nauli ya kwenda shule. Nilipiga magoti, niliomba mimi ada haijaletwa. Napiga mahesabu, nirudi kwa baba, nikirudi lazima niambie Sabato ada. Kwetu kulikuwa Yombo, kama unajua Yombo ya Lelini. Ukiifuata ile Yombo ya Lelini unaenda kutokea barabara ya Kurasini, mnaifahamuge? Mabasi ya kwenda shule ninayosoma mimi miaka hiyo, mimi nilikuwa nasoma Kibiti. Mabasi tunapandia Mbagala. Umewahi kutembea kwa miguu kutoka Yombo mpaka Mbagala? Na wakati natembea, ombi langu nimemwomba Mungu hivi, naomba ninavyotembea niokote nauli. Na ninatembea naangalia wapi? Unajua nimetoka Yombo mpaka Mbagala naangalia chini na sijaokota nauli. Na nimefika Mbagala na weupe huu, vumbi, jasho, chini na viatu vinaitwa Yebo. Mnavikumbuka eh? Nimefika stendi yoi mpaka najiuliza, hivi hii imani niliyoamini kweli ya Mungu au nimekosea pia? Na nimefika stendi, wanafunzi wenzangu wamechangamka, mwingine ana begi jipya, mwingine ana suruali mpya, wanadolishiana, mwingine anatoa mkebe, mimi niko tu hapo stendi, hata nauli sina. Nikamfuata Konda, nikamwambia Konda, mimi naomba niende shule, sina nauli. Konda akaniambia utaenda, ila utakaa kwenye siti inaitwa Banserebana. Mliosoma mnaifahamu eh? Ile aisi ukipeana mgongo na dereva, kuna unguzaga huku. Na miaka hiyo kutoka Mbagala mpaka unaifika Kibiti hakuna lami, ni safari ndefu. Uwezi amini. Na nasema hivi, nataka nikuonyeshe Mungu yupo, sio kafa, sio hayo mambo haoni, sio yuko bize. Yawezekana mbinguni kaita na malaika zake wanakaa wananiangalia, muangalieni sasa anaenda kwenye kikombe cha kukalia nini. Nikakalia na ungua, inafikia kipindi unasimama watu wanajua mazoezi, kumbe hali si nini. Na watu hawakujua, lakini ndani ya akili yangu mambo niliyokuwa najiuliza, mojawapo lilikuwa ni hili: hivi kweli kuna Mungu? Hivi kweli imani ya Waadventista wa Sabato ndiyo? Nikafika shule, nikapokelewa. Siku ya pili naingia darasani, wanasoma majina ya watu wasiotoa ada. Na mimi sijafanyaje? Na darasani tulikuwa napita wawili. Huyu mmoja mwenzangu saizi amepata bahati yuko nje ya nchi, nimeisahau hiyo nchi. Niliposikia tu jina la Peter, sikusubiri la mzazi. Mimi nikaamka, nikiwa njiani ndo nikasikia Peter fulani. Oh, kumbe sio mimi. Ndo nikarudi. Nataka ngoja nifupishe hichi kisa. Nataka nikwambie miezi 5 yote nimesoma, jina langu halikuitwa hata siku hii.
Lakini pamoja na hiyo amina, sikuacha kula chakula cha kantini, ugali wenye dagaa wabovu, maharage ya ovyo, uniform zimechakaa. Yaani kuna wakati nikiwa pale Kibiti nilikuwa mwanaasa, tena nimemwona na brother yangu hapa tulikuwa naye hasa. Nakumbuka miaka hiyo mpaka nilikuwa napoteza confidence. Yaani hivi unawezaje kusimama mtu mwambie Yesu anaokoa wakati suruali yake imepigwa nyuzi huku imeshonwa, viatu vya ovyo, muonekano wako. Na unajua kuna wakati hali ya maisha inakutwist kuwa tofauti na unavyopaswa uwe. Shule sasa zikifungwa, mliosoma boarding mtakubaliana na mimi, waga tunachanga pesa mabasi aje atuchukue. Mimi sina. Kimoyomoyo nikasema hivi, darasani huku jina langu kwenye ada alikuitwa, ila kwa wanaoingia kwenye basi litaitwa. Nikatoka na mimi nashangilia na wenzangu na begi, oya omu omu, hey, hey, hey. Kufika pale ndo tunasubiria majina waliotoa. Unafikiri liliitwa? Lilipobaki bado watu wawili, nikasema moyoni, hapa liwalo na liwe. Hakisema jina la wa mwisho akiingia, na mimi naingia humo humo. Na haki ya nani nikiingia nashika mkono huu siti na mkono huu siti, hakuna atakayenitoa. Wakati napanga huo mkakati, kwa mbali namuona mkuu wa kundi, naye alikuja kujua siku na hadisia hichi kisa akiwepo. Yule mkuu wa kundi anakuja spidi, anafika pale anahema, ananiambia kijana wangu nakuomba, niko chini ya miguu yako, nimepata msiba, napaswa nisafiri kwenda Mara, sina wa kumwachia stationery yangu, naomba ubaki kwenye stationery yangu. Yani angejua mimi moyoni niko haleluya. Yani hapo hapo sikubisha, sikuhojiana naye, hapo hapo nimwambia nimekubali. Nilivyomwambia nimekubali, yeye akaanza, hakuna Mkristo kama wewe. Mtu anayeacha kwenda kwao anaacha. Na mimi sikumwambia, akisema hakuna Mkristo kama wewe, mimi zile tabia zetu amen. Lakini moyoni wakati tunatembea niko, angejua huyu baba hapa aliyemsaidia mwenzie ni nani, asingesema nao yasema. Nikafika akanikabidhi ofisi, akaondoka. Baada ya wiki mbili akarudi. Umewahi kumuona mwenye kwake karudi afu unakasirika? Yaani nilivyosikia karudi najiuliza kama karudi kesho ananiambia nifanye nini? Naenda wapi? Unajua nilikuwa namkimbia, nimefika tu hapo chumbani. Akaita tukala, tumekula, tumemeza kula, nataka niende chumbani. Wakati nataka nikimbilie chumbani, niambia Peter njoo tuongee, nikajua mimi kuisha. Nikarudi nikamwambia ndio mzee. Akaniambia sasa Peter, naona imebaki wiki mbili shule zifunguliwe. Sasa sijui unaonaje? Nilikuwa nafikiri kama uendelee kubaki. Hivi ungekuwa wewe ungesemaje? Nikamwambia tu amina. Na nilipomwambia amina, yeye anaendelea na maneno yake. Ila nimekutana na watu wa kiroho. Peter umezidi. Moyoni nikamwambia ni matatizo. Sikilizeni, hata maisha yetu ya Ukristo kanisani, nisikilize vizuri, sio wengi ni wacha Mungu, ni changamoto. We ngoja Mungu atangaze aseme hivi, fanya unalolitaka, ishi unavyotaka, mbinguni utaenda. Uone kama kuna watu watakuja hapa. Litoke tu hilo tangazo, ndio utagundua kuna watu walikuwa wanatamani kweli kuwa na wake nane, ila mazingira yamefanyeje? Yule mzee baada ya kumkalia kwenye stationery yake, nakumbuka shule nakaribiwa kufunguliwa, alienda kununulia suruali pea tatu, mashati sijui yapo mpaka leo tulikuwa tunaita ya tomato, pea tano, viatu pea mbili. Nakumbuka alininunulia na box la vile vibru vile tulikuwa tukifua shati tunachukua tunadumbukiza kwenye maji tunafanya paka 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 paka, tunachovya shati tu. Mnavikumbuka? Akanunulia begi safi, akalipa ada ya vidato vyote vilivyosalia na nilichopo. Akanipa pesa ya kutumia 80,000. Yaani nilikuwa nikipiga hatua mbili naigusa, ipo, ipo. Ndio naendelea. Kama kuna mtu aliishi maisha mazuri shule ni mimi. Yaani ikifika Jumapili tomato zangu 5 zimefuliwa, zimenyooshwa, afu tulikuwa tunakunjaga huku, mnakumbuka? Tunasigina na pasi ya mkaa. Suruali inapanga, kiatu kizuri na leso hizi ya jasho ya makamasi. Jumlisha na uwe upe. Umenielewa? Ni sasa kaka na baba Wakajiuliza, miezi 5 unaenda mwezi wa 7, mtoto anaendeleaje? Ndipo conscience ya baba inarudi, anamwambia kakangu, nenda kamwangalie mdogo wako na hii ada umpelekee. Mimi ninaitwa, natokea mbele ya kaka, kakaangu anashtuka. Anaambia, we Peter, koni umewezaje? Mbona uko hivyo? Hivi unajua nilichojibu? Yule Yesu yule. Ha! Mwenye sabato yake yule mliosema nichague, haya ndio mambo yake. Ngojeni niwaambieni, kwa kitendo hicho baba yangu mzazi ni mshiriki wa kanisa la Magomeni. Sijawahi kumuhubiria, ni kwa hicho tu kitendo ni mshiriki mpaka leo. Ngojeni niwaambieni Wakristo wenzangu, wakati wengine tunapitia kwenye changamoto, sio kwa sababu baba yetu wa mbinguni amelala, sio kwa sababu amekuacha, sio kwa sababu haupo, ni kwa sababu malengo yake aliyokuumbia duniani anayatimiza kwa kupitia wewe. Na ndio maana ombi langu kwako leo, muombe Mungu ukimruhusu, mpe Mungu password atumie mwili wako. Usiwe mwingi wa kudemandi na kushtaki kwa Mungu, lakini kuwa Mkristo wa kumwambia hivi. Tena ukiweza beba hiyo spirit tangu leo, mwambie Mungu, naomba niaishi matakwa yako duniani. Na ukifikia hiyo point, maana yake ni hii, umemruhusu sasa Yesu atumie mwili wako kuishi. Na nataka nikwambie, Ukristo wako hautakuwa wa unafiki. Maana utasema kama alivyosema Paulo, si mimi ila ni Kristo aliye ndani yangu. Hata ndani ya kanisa hauta pretend unamuigizia nani? Maana maisha yako yanakuwa sio wewe. Ulishamwambia Yesu, sasa ya kwangu yametosha, najitoa kwako, ishi wewe. Na Yesu akipewa nafasi ya kuishi ndani ya mwanadamu mdhambi, nisikilize, hautahitaji wewe kujiambia kwamba wewe ni Mkristo unayefaa, ila sisi tunaokuzunguka tutasema wewe ni Mkristo unayefaa. Hivi unajua leo tuna Ukristo wa kuigiza? Mnisamee, kama kuna watu wengi hawataenda mbinguni ni Waadventista wa Sabato. Na kama kuna wanafiki, yani wa huko ninakotoka sio huko. Lakini Mungu anachokihitaji, ngoja nimalizie hichi kisa kwa muda mfupi tu. Wakati Ibrahimu yuko chini ya mlima, mtoto wake alimuuliza haya maswali: baba, moto tunao, kuni, yuko wapi mwanakondoo? Babake alijibuje? Nikuulize swali, aliyejibu ni Ibrahimu au aliyeungana na Ibrahimu? Maana Ibrahimu alijua kwamba kweli kuna kondoo juu. Alikuwa na huo ushahidi. Alichokuwa anakisema pale chini, kama wewe mzee wa kanisa ulikuwepo, si ungemzodoa? Ungeambia Ibrahimu, samani, mwambie mtoto ukweli. Acha uongo, uko juu atapatikanaje? We baba si amesema unamtoa mwanao wewe. Si huyu wewe ndio unaenda kupa Isaka, jiandae. Ungalikuwa wewe pembeni ungesema hivyo. Lakini aliyejibu pale sio Ibrahimu. He was Jesus himself. Na nisikilize, aliyehoji lile swali hakuwa mtoto, ila ni shetani aliyopata access. Maana hizi pande mbili zote zinahitaji kutumia miili duniani. Yaani leo hii, either you like or not, lazima kati ya mmoja ya hawa mmoja akutumie. Lucifer, Yesu. Nani anaruhusu atumiwe? Ni wewe hiari yako leo ya kuamua nani akae ndani ya moyo wako. Na mimi nitoe wito kwenu, kuna lao ukimwacha Yesu akutumie. Na hata kama kuna wakati uioni kesho, na kuhakikishia katika kutokuona kwako kesho, Yesu anakukamilisha uione leo na kesho yako iliyo njema. Wito wangu kwako, Biblia inaposema injili ya milele na maombi, hakuna injili kama hamna maombi. Maana ili injili ifanyike, anayeifanya injili ni nani? Ni Yesu. Yesu anataka aifanyeje? Anahitaji mwili wa kuutumia kufanya nini? Huo mwili anaohitaji Yesu autumie, anaruhusiwaje kuingia ndani ya huo mwili ili aingie? Password ni ipi? Ni maombi. Ndipo tunapoweza kwenda kufanya injili. Na ndio maana kuna wengi leo wanafanya injili pasipokuwa pamoja na Yesu. Lakini wenye mafanikio ni wale wanaofanya injili pamoja na Bwana. Kwa sababu hii, wakati anafanya injili na yeye binafsi anakamilishwa kufaa kuwa raia wa mbinguni.